Mwanaume ameumbwa very simple inapokuja issue ya sex.
Yes.
Maungo yake ya turning point, turn on point, yani ya kumfanya awe pleasured, awe na raha au ni hichi kimoja, uume tu. Yani sisi tuko very simple, ndio maana come sun come rain tutafika mwisho.
Straightforward.
Kimoja. Wanawake wameumbwa complicated when it comes to tendo la ndoa.
Complicated.
Kama ulikuwa hujui kaka Masudi na kaka Siza, kwenye eneo la uke kwa mwanamke kuna maeneo zaidi ya 11
Lete daftari na kalamu pale tuandike.
ya pleasure.
Mwanaume ana moja
Moja ambayo ni penis.
Mwanamke?
Mwanamke kwenye eneo lile tu la uke wake ana maeneo zaidi ya 11.
na yote yanahusikana kwenye jambo lile.
Pleasure inaitwa pleasure parts.
Yaani yote yanahusikana kwenye pleasure.
Ni ya Mungu amemuumbia ya kumpelekea nini? Raha. Na yale maeneo yana connection, ile sensory connection kwenye ubongo wake direct.
Ndio maana naonaga kama kurasa hivi.
Ndugu yangu, 11. Sasa mnakuta mwanaume anajua hili, ana ndoa miaka 20, anaenda pale pale na kutokea pale pale. Sasa unaambia hizo nyingine utatumia lini? Sasa hata mwanamke mwenyewe sio wote wanajua, utakuta anajua chache.
Anaijua kwamba anazo.
Yeye mwanamke mwenyewe anajua hizo anajua chache, sio nyingi.
Aha. Sasa dokta, katika hizi 11 ni kwamba kufanya kazi kwake kunahusiana na zote pamoja au moja wapo yoyote inaweza ikafanya kazi, au lazima ziwe mbili au ziwe tatu
Kila moja ni pleasure part. Unaweza ukaamua. Ni sawa sawa useme leo unatuni radio gani?
na zinazidiana.
Na uweze kusema nasikiza radio zote leo. Una muda huu tuni hii, muda huu tuni hii. Na zinazidiana. Zinazidiana kwa nini? Ni kwa namna gani zimekuwa connected kwenye brain. Zinapeleka vipi intensity ya pleasure, ya raha kwenye
Na hazifanani kati ya mtu na mtu.
zote zimeumbwa ziko hivyo. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja.
Nipe.
The most pleasure part, yani ile ambayo ni ina pleasure kuliko zote ni clitoris kwa mwanamke, ambayo iko huku nje kabisa kwenye maumbile yake.
Haiko ndani.
Iko nje kabisa kwenye maumbile yake. Wanawake wengi wanaijua. Lakini unaenda hivyo, unaenda hivyo, sio labia majora, labia minora, nani, G spot, A spot.
Sasa ni matatizo.
Unaona, ziko hivyo kwa mwanamke. Sasa unakuta wengi wanajua zile ambao common zinazungumzwa, lakini wengine hawajui zote na hawajui functionality yake. Sasa huyo ni mwanamke, huyo ni mwanamke.
Na unajua vile